Hizi ndizo faida za choroko. Kuna baadhi ya mboga si rahisi kuzipata kwenye maeneo tunaishi na hata katika migahawa ya vyakula. Mfano wa mboga hizi ni choroko. Hii ni mboga iliyo katika kundi la mikunde, ina umbo dogo kuliko maharage. Choroko licha ya kutumiwa kama mboga, wapishi wa vitafunwa wanazitumia kutengeneza bagia. Wakati choroko zikitumiwa na kiasi kidogo cha watu, zina faida nyingi katika mwili wa binadamu. Ni kati ya mboga zenye kiwango kikubwa cha protini. Zimesheheni madini ya phosphorus, calcium na hivyo kusaidia kuimarisha afya ya mifupa. Aina hii ya kunde ambayo hustawi katika udongo wenye rutuba pia husaidia kulinda afya ya moyo. Katika tendo la usanifu wa chakula tumboni, choroko zina msaada mkubwa kwa kuwa zina utajiri wa vitamini B1, B2 ambazo zinasaidia kuimarisha mfumo wa fahamu. Najua utakuwa umejifunza kwa kina na kuanzia sasa utajua ni kwa namna gani ambavyo wewe unaweza kuanza kutumia choroko bila mtu mwingine kukushawishi wala kwa sababu faida nilizokuambia ni nyingi. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, informal update ambayo inatumika kupitia hapa Dr. Mandai TV. Najua pia unajifunza kwa kina na kujua vitu kwa kina zaidi.